Hapo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 njoo. Rudi hapa. Mwenzangu amekuta mangapi? Tumeanzana siku hizi kuchitiana eh?
Yaani mke wangu, yani mimi mwenyewe sielewi. Mimi sielewi, najisikia tu nimelala mtoni huko, yaani hapo unavyoona baridi imenishika. Mimi sielewi, nijisikia tu nimelala mtoni, sijui kuna nini mke wangu, mimi sielewi. Kwani mimi jana nilikunywa pombe?
Kunywa pombe? Kunywa pombe kivipi mume wangu, sikuelewi. Jana ina mimi tumelala ni mapema sana na hujatoka kwenda kijiweni. Unaniambiaje kwamba kunywa pombe? Mume wangu usinichanganye. Yaani tena usinichanganye kabisa, mguu wako mguu wangu. Twende ndani wapambe tusiwape faida.
Sawa mke wangu.
Oa sister Navia. Kwanza samahani kwa yote anatokea hapa nyumbani. Mimi kuna kitu nataka unisaidie. Jana kuna mdada nimekutana naye. Anaitwa Kidawa. Nahisi unamfahamu, mdogo wa rafiki yako. Wewe nahisi unamjua.
Ah, yule mwembamba mwembamba hivi.
Eh, ndio huyo huyo sister yangu.
Nampata.
Sema jana nimekutana naye, nimezungumza naye. Kwa kweli dadangu mimi yule mtu nimetokea kumpenda. Kidawa sio siri, nimetokea kumpenda. Nimeongea naye lakini kanikataa. Sina. Sasa sister yangu Navia, mimi najua wewe dadake yule binti. Umeona? Unaweza kaongea naye, mimi ndio kanisitia mazingira ili nijiweke. Maana kaka yako mimi pale nimekufa nimeoza.
Okay.
Ndio hivyo dadangu, nataka nisaidie kwa jambo hili.
Kaka, ndio maana naona leo umepoa sana. Kumbe kuna shida yako, maana ni maajabu. Siku zote unakuja hapo unafoka, unaweka nini. Sijakuzoea hivyo, kumbe una shida yako.
Ah, shida sio shida. Umeona? Mtu akilewa ndio vile. Sema leo si niko poa, si unaona mwenye mazingira sister yangu.
Hamna cha kupoa wala cha nini hapo. Yaani najua saa ni kweli mapenzi ndio yana nguvu. Ndio leo ndo naamini. Kabisa.
Sister.
Hapo ukiambia uache pombe utaacha.
Mimi naacha kwanza, ni shida ni pombe, mimi naacha.
Siku zote unasema pombe ndo kila kitu, pombe ndo mke wako. Si ndio wewe leo yamekuta mangapi?
Dada, hizo habari za pombe. Sasa za pombe nataka kuzileta hapa, sister yangu. Kwanza mimi nikimpata yule sister, wewe dadangu unapungukiwa nini? Mimi naomba unifanyie msaada, ongea na rafiki yako yule anitongozee yule dada. Mimi nimpate tu yule, mimi namkubali kinyama dadangu. Shida nini navyo? Hutaki kuwa na wifi wewe jamani? Eh? Kwanza yule pale ukimwita wifi yako kuna shida gani? Mimi nataka mtokee kumuelewa. Mimi nakuahidi dadangu, ukinisaidia, mazingira ya pombe yote mimi naacha. Niko serious dadangu, nifanyie tu mpango basi.
Shida kaka, shida aibu. Unaweza kusema hivyo, unaweza kumpata binti wa watu kaanza pombe kila siku, unatoka zako huko saa 8 za usiku unamtukana binti wa watu. Sisi hatutaki aibu kaka.
Dadangu, mimi nimekuelewa. Ila naomba tu nifanyie mazingira hayo. Sema nini? Mimi hapa kuna sehemu nataka niende. Unaona? Ila mimi nasubiri jibu zuri kutoka kwako dadangu. Unaona? Nifanyie mpango ile binti. Kidawa mimi nampenda dadangu.
Labda uniahidi kama utaacha kweli pombe.
Ni pombe naacha. Sio pombe naacha. Sinywi tena kuanzia leo.
Nimekupa siku 3.
Halafu
yaani kuangalia sasa unarudi nyumbani vizuri, hizo hela za pombe unanunulia mboga unakuja nazo hapa. Ukiwa tu hivyo kangu hilo limeisha, hata halina shida.
Sema nini dada? Ah, hilo limepita. Mimi naacha kila kitu hakika. Utashangaa. Huyu ndo Mawenge yule, mimi saizi mnyama. Yule binti Kidawa. Ah, nimempenda kinyama. Sema nini? Baadaye basi wewe fanya unavyojua.
Ah, sawa.
Mazingira nyumbani kula nini fresh. Basi baadaye.
Ah, poa.
Ah, dada.
Poa.
Eti wifi, kumbe yale ulioniambiaga ni ya ukweli. Nilikutana naye yule Chapombe kule.
Ah, yule mtoto wa mzee nani yule?
Kasungula.
Eh.
Ndio nilikutana naye. Na zile pombe zake, mbona mdomo ulikuwa unatoa harufu.
Na mmefikia mwafaka gani mpaka sasa hivi?
Eh, wifi, wewe unataka mwafaka gani? Mimi simpendi, nimemwambia ukweli kuwa simpendi.
Ila nikwambie kitu wifi yangu.
Anawezekana sawa mtu akawa mlevi na inawezekana sawa mtu akawa cha pombe, lakini kwenye mapenzi anabaki kuwa kwenye mapenzi tu, na isitoshe mpaka hadi mtu sasa anakutamkia wewe live hivi, unajua amefikiria mangapi au yuko serious kwa upande upi?
Yaani na kweli kumbe dada alivyokuwa anaongea kweli. Hivi leo ndo naona hapa huna ushauri wowote na huna point. Yaani ndo hivi, yaani umenichoka kiasi hiki mpaka mimi niwe na yule mlevi. Hata mwenzangu siwezi kuwa naye.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mtu anawezekana akawa mlevi sawa, lakini wewe ndo ukambadilisha. Wewe ni mwanamke eti. Kumbuka kakako alikuwa na tabia za ajabu ajabu sana, lakini kwa saizi mimi naishi naye, tabia zote za ajabu ameziacha.
Sasa si ulikuwa unampenda? Uliishi naye bila kumpenda? Na kama uliwahi kumpenda ukimkubali? Simpendi.
Sawa, wifi, achane.
Kwanza na ukiachana nayo yote wifi. Yule babake ni mwanga mzee Kasungula. Kwa hiyo siku nimeolewa na mtoto wake akiniacha au tumeachana, mwanae simtaki. Sana nifunga viuzazi vyote.
Hebu achana nayo kwanza. Hiyo hayo mambo ya kizamani. Unajua mimi mambo ya kizamani zamani huwa siyakubali. Sasa nisikilize vizuri. Kama ametoka yeye kule kwa miguu yake kufuata kukutamkia kwamba anakupenda, achana na wanga wa babake, achana na mapungufu ya dada yake. Hebu angalia kwanza nani anakupenda. Umeelewa? Afu yupi anayekuthamini? Sijui umenielewa.
Yaani wifi, kwa hapo siwezi kukuelewa chochote. Yaani na sipo tayari kukubaliana na yule. Simpendi, simpendi babake wala dadake. Hayuko mtu ninayempenda kwenye ile familia hata mmoja.
Sawa, tuachane nayo. Ila ukienda mbele na kurudi nyuma, inajulisha wazi hata sura yako pia imetokea kumpenda.
Simpendi.
Sema unanificha tu, ila ipo siku utakuja kuniambia mwenyewe.
Nikufiche nini sasa? Ah, wewe achana nayo mambo kwanza, tuongee mengine. Kwanza mengine hayapo.
Alianzisha nani? Sio Mungu.
Nililopoka tu kwanza, nilinuia kuongea. Ni bahati mbaya tu.
Haya, sawa.
Kaka, kaka samani. Mambo.
Poa, vipi?
Fresh mzima.
Salama, kwema?
Unatokea wapi kwani?
Ah, natoka tu juu hapa mara moja, si unajua tena mwanaume mizunguko nini?
Oh.
Eh.
Hata mwenyewe natoka hivi nimepita hapo nasikia kuna mtu ampita hivi nilikuwa nafuatilia.
Ah. Ah, sasa basi mimi naenda.
Hamna kaka, nilikuwa
Vipi? Sasa mbona hivyo?
hamna kaka. Kaka nakupenda bana.
Eh?
Nakupenda.
Unasemaje?
Nakupenda.
Ah, wewe. Yaani kabisa unanipenda mimi?
Ndio.
Ah, unaona aibu.
Hamna bana, usiogope.
Ah.
Hamna bana.
Sasa dada, mimi unanipendea nini kwanza?
Hamna bana, mimi nimekupendea tu vyote. Yaani ninavyokuona tu nakuwa naridhika, mwenyewe na enjoy.
Ah, sawa, unajua nikwambia kitu dada. Yaani unajua hata mimi mke wangu, unajua mimi simpendi yule. Yaani mimi mwenzako mimi nilikuwa nakupenda kitambo. Sasa sema tu yani mimi nilikuwa najizugisha. Nione kama kule wewe unanipenda.
Kwa mimi ndo nimekosa uvumilivu mpaka nimeamua kukufuata direct.
Ah, yaani mimi nakupenda, nakupenda mno. Yaani hapa saizi hapa kidogo hata amani yangu imetulia.
Kweli?
Eh, sasa hapo sasa basi wewe utakuja nyumbani
Hata mimi nakupenda kweli. Nitakuja ninapokupenda nisije tena kweli jamani.
pale mke wangu nikamtimu eti.
Pale kamtimu. Sasa atakuwa anafanya nini kuzaza?
Ah, basi sawa. Wewe unaenda wapi kwema?
Ah, naenda nyumbani.
Basi ndio hivyo.
Ah, poa, mimi naenda. Namba yangu ya simu si unayo?
Ah, namba yako hapana, sina.
Wa yule dadako mrefu mrefu yule mkubwa mkubwa yule.
Eh, kweli?
Namba yangu anayo. Mm.
Basi sawa. Basi wacha nikuache.
Ah, poa. Ah, poa basi baadaye.
Baadaye. Sawa.
Asante Mungu maana nilikuwa nawaza tampataje, maana hadi kwa waganga kute ningeenda na dawa ingekuwa imeshindikana. Si hata mganga ningeenda kumfanya nini, maana jinsi ninavyompenda.